Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji wetu katika chaneli hii pendwa, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu naomba twende tukajifunze kuisoma sura hii ili kuweza kukufungulia mipango yako yote, mambo yako yote katika maisha unayoyataka. Hakikisha kama unataka Mungu akufungulie chochote unachokitaka katika dunia, chochote ukitakacho, basi my friend, shikamana na sura hii ambayo leo tunakwenda kukufundisha. Ikiwa unataka Mungu akufungulie biashara yako, ikiwa unataka Mungu akufungulie mfumo wa ndoa yako ipate kwenda salama, ikiwa unataka Mungu afanye iftitahi katika maisha ya familia ya kwako wewe, watoto na mke, ikiwa unataka Mwenyezi Mungu akufungulie mali, Mungu akupe pesa, Mungu akupe vitega uchumi, Mungu akupe kila aina ya unachokitaka, basi ndugu yangu usiachane na sura hii. Hakika hii ndiyo mama wa Qur'ani, ndiyo mama wa ufunguzi, ndiyo mama wa kila kitu, na sura yenyewe pia imekaa kimfumo wa ufunguzi, kwa sababu katika kila sekta Mungu ameiweka. Ni sura gani hiyo? Ni Suratul Fatiha, yani ile alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii ndiyo sura tunayoikusudia. Hii ndiyo Suratul Fatiha. Sasa nataka nikuulize, ukienda msikitini kuswali, mfano swalatul Jumaa, ni lazima ianze kusoma Suratul Fatiha na kisha ndo ikasomwa sura nyingine. Jiulize, kwa nini Suratul Fatiha inatangulia mwanzo kuliko sura nyingine yoyote? Rakaa ya pili tena itasomwa Suratul Fatiha mwanzo, alafu ndipo itakwenda sura nyingine. Ikiwa utaswali swala ya adhuhuri ai asubhi, utafanya Fatiha na sura nyingine, Fatiha na sura nyingine. Adhuhuri unaposwali wewe mwenyewe umeelekezwa usome bila sauti, lakini utaanza na Suratul Fatiha kisha sura nyingine, ndipo utakwenda kuendelea na mambo mengine. Kwa rakaa zote nne lazima Suratul Fatiha iwepo katika rakaa nne. Swalatul asri kadhalika hivyo hivyo, swalatul magharibi hivyo hivyo, swalatul isha hivyo hivyo. Ma huwa Suratul Fatiha? Ipi hii? Ina nini hii Suratul Fatiha? Nini siri yake? Kwa nini itangulizwe katika kila jambo? Lakini Suratul Fatiha hii pia tunaambiwa siyo ya kwanza kushuka, yani siyo ya kwanza kushuka katika Qur'ani. Sasa kwa nini hii isiwekwe sura ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu, ikawekwa sura inayotakiwa ya kwanza ndio ikaanza ya kwanza? Kwa nini Suratul Fatiha yenyewe imeshuka katikati huko, lakini huku imewekwa kuwa ndio sura ya kwanza kabisa? Katika juzuu ya kwanza unaanza kukutana na Suratul Fatiha, halafu kisha ndipo unawekewa Suratul Baqara, sura ya pili. Kwa nini imeanza Suratul Fatiha katika msahafu mzima? Kuna siri kubwa sana ndugu zangu. Kuna siri moja mujarabu sana katika Suratul Fatiha, na ndio maana imewekwa katika swala zote ianze yenyewe, na ndio hata unapoanza dua watu husema Al-Fatiha, utasikia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha wakimaliza waladhdallin, ndipo inaanza dua.
Kwa nini tuanze na Suratul Fatiha na isisomwe tu Al-Fatiha, watu wakaanza bismillahir rahmanir rahim nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi nabiyul karim Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu. Kwa nini watu wasianze hivyo? Tuna dua moja kwa moja. Kwa nini tunaanza na Suratul Fatiha katika dua zote zote zote? Kwa nini tunaanza na Suratul Fatiha? Suratul Fatiha, ndugu yangu, ina siri kubwa. Suratul Fatiha ina makubwa. Mwenyezi Mungu ameipendelea zaidi Suratul Fatiha. Sasa basi, namna gani tunaweza kuitumia Suratul Fatiha katika maisha yetu? Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza, Mwenyezi Mungu aweze kutupa, aweze kutufungulia kwa hii Suratul Fatiha. Namna gani tunaweza kuitumia? Ni kama ifuatavyo. Hakikisha utasoma Suratul Fatiha kwa siku, aidha kama itakuwa ni asubuhi, kama itakuwa ni mchana, kama itakuwa ni usiku. Lakini ulamaa wanasema usiku ni bora zaidi kuliko asubuhi na mchana. Hivyo utaisoma Suratul Fatiha, jitahidi sana iwezekanavyo kila siku, hakikisha unaisoma Suratul Fatiha mara 21 mara 21. Suratul Fatiha soma mara 21. Kisha mswalie Mtume mara 313 kwa swigha hii ya kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mara ngapi na yenyewe? Mara 313. Kisha baada ya hapo fanya istighfari kwa kutumia swigha hii astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Itapendeza upige 313, ni bora zaidi. Basi fanya haya kila siku kwa muda wa takriban siku 21 ikiwezekana, na zaidi ya hizo siku 21. Basi my friend, na kuhakikishia wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia na utaona maajabu na Mungu atakupa kile unachokitaka. Lakini kumbuka, wakati unazisoma hizi sura, unapoisoma hii sura, basi uwe unaweka nia. Usisahau kuweka nia, fa alaika binnia. Yani kabla haujaanza kuisoma ile Suratul Fatiha, utaanza na kuweka nia. Hakikisha una swali rakaa mbili za maombi sunnatil haja. Halafu kisha baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, utakaa pale pale, utakunja miguu yako au utanyosha au utafanya vyovyote unavyotaka kulingana na mapenzi yako ya ukaaji. Halafu hakikisha unaelekea kibla. Kisha utamueleza Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie ya Rabbi, na jambo langu kadha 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 kadha, mueleze kwa yakini. Na wakati unamueleza Mungu lile jambo lako, Mtume anasema kaannaka tarahu, yani sema kama vile unamuona Mungu yuko mbele yako, ndo unamueleza matatizo yako. Yani vuta hisia, vuta picha kwamba Allah ninamueleza yuko mbele ya macho yangu, huyu hapa ninamwambia. Sasa sema maneno yako yote, mwaga. Halafu Mtume anasema fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ukiona unavuta hisia za kwamba unamueleza Mungu, hisia zako kwamba ninamuona Mungu lakini zinakataa, basi elewa kwamba fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona. Lete hisia kwamba hivi sasa Kwa hichi ninachokiomba, hichi ninachokisema, hichi ninachokikusudia, Mungu anakipokea na ananiona. Tena kwa khushui, kwa khushui ya hali ya juu sana na unyenyekevu wa hali ya juu sana. Kisha anza kumuomba Mwenyezi Mungu kile unachokitaka. Ukishamaliza kuweka nia zako, sasa ndio anza kuisoma Suratul Fatiha mara 21. Ukimaliza anza kumswalia Mtume kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim mara 21. Ukimaliza hapo, basi fanya istighfari kwa kutumia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 313. Baada ya hapo, my friend, utakuwa umemaliza. Intahaita dua, umemaliza dua. Fanya hii kazi kwa muda wa siku 21 na zaidi ya hapo, wallahi kile unachokitaka, omba chochote unachokitaka, Mungu atakupa, hawezi kukutupa. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa, tena atakupa haraka na hawezi kukutupa. Lakini mwisho kabisa, naomba niseme jambo hili la msingi sana. Wapo watu wanasumbuliwa sana na majini, wapo watu wanateswa sana na majini sambamba na uchawi. Uchawi umegawanyika katika aina 410. Majini wamegawanyika katika aina 6660. Hizo ni koo za kijini. Lakini uchawi aina 410. Kuna qadhafatu rahmia, huu ni uchawi. Kuna sihiru tu'yan, huu ni uchawi. Kuna sihirul a'yuni, ambao huu ndio mbaya zaidi uchawi huu, na uchawi huu ndio unafanywa sana katika kila mji duniani, na kila mchawi lazima autumie uchawi huu. Huu ndio the best of uchawi, ndio namba moja mchawi kuutumia uchawi huu. Yaani uchawi huu ni kama chakula kwa wachawi. Mchawi asipoujua uchawi huu, manake huyo bado hajawa mchawi. Kuna aina 410 za uchawi, ndugu zangu. Chawi zote hizi zinaweza kupona kwa kutumia dua mbalimbali na kutumia dawa mbalimbali, kutumia visomo pamoja na dawa zake. Walillahi alhamdu. Wapo watu wanapigwa misumari katika miili yao. Unamkuta mtu anakuwa ni mtu wa kuchukiwa tu na watu, anakuwa ni mtu ambaye hata hakubaliki popote anapokwenda. Kuna wapo watu wamelogwa kiasi ambacho hata wakikaa sehemu za watu tayari wanaonekana wao ni watu wabaya tu, muda wowote wao ni watu wabaya wabaya tu. Hizi ni aina za uchawi, mtu kalogwa. Lakini kuna wapo pia watu wana majini. Mtu kila siku anaumwa maradhi ambayo anamaliza hospitali na hospitali, lakini hagunduliki ana tatizo gani na kuumwa anaumwa. We my friend, una majini wametumwa kuja kukuadhibu na kukutesa. Kuna wapo watu wana majini mahaba. Mtu akikutana na mkewe hataki kumwona mkewe katika jimai, wala kama ni mwanamke hataki kukutana na mumewe katika jimai. Hii pia ni katika mashaitani wa kimahaba. Mtu kuwa na hasira zilizopitiliza, akiudhiwa kidogo kashapaniki, na hasira zikiisha anaanza kuumia moyoni, kwa nini nilikasirika? Kwa nini nimefanya vile? Kwa nini nimefanya maamuzi ya ajabu? Hayo ni mashaitani wa kimahaba. Kuna wapo watu hawaoi, miaka inakwenda hawaoi, kila siku nitaoa nitaoa, na wazo la kuoa lipo, lakini haoi kwa sababu ya mashaitani wa kimahaba. Lakini pia kuna watu hawataki kuolewa mpaka watafikia umri wanazeeka. Sasa umri umeshakuwa mkubwa, mtu kuolewa hataki, miaka 20 na ngapi, 30, mtu anaona kama bado anayemtaka hajatokea. Kumbe ni sheitani mahaba linakusumbua. Litoe uone, utalia machozi na kujiuliza, nilikuwa nachelewa wapi kufanya maamuzi ya kuolewa.
Wakati wamekuja watu sahihi, wewe ulikuwa unawaona sio sahihi, kwa sababu shetani la kimahaba linakuongopea huyu sio sawa. Sasa ndugu yangu, haya yote ma system za kiuchawi, system za kimajini, system za mabaya, haya yote mimi binafsi huwa ninashughulika nayo katika mifumo ya tiba, dawa pamoja na visomo vya dua. Hivi ni vitu ambavyo ninashughulika navyo mimi every day, kila siku tangu zamani. Yoyote yule ambaye anahitaji nusura ya matibabu, mwenye shida kama hizi na zinazofanana na hizi, basi inshallah naomba tuwasiliane kupitia 0767 52 19 44 tuweze kukupatia tiba iliyokuwa sahihi kabisa, na bila ya shaka utafurahia tiba zetu popote pale ulipo, kwa sababu dawa tunatuma na tunafanya kila kitu insha Allah. Au ukipenda kuja hapa pia haina shaka. Mimi nishakwenda mpaka Omani, Dubai, Katari, Doha kule nimezungukia kwa ajili ya kufanya kazi za tiba. Lakini kadhalika kwa yoyote yule ambaye pengine anatamani kuzipata zile bukhuri zetu tulizokuwa tumezitoa majuzi hapa, tumebaki bukhuri ziliisha kabisa na sisi wenyewe hatukupatikana. Mimi pia nilisafiri, nilikwenda mbali kidogo, lakini kwa sasa nimerejea na bukhuri zinapatikana, lakini ziko chache, ziko takriban bukhuri 4. Kwa anayezihitaji naomba inshallah tuwasiliane kupitia namba unazoziona katika skrini hapa katika sehemu ya alama nyekundu, tuwasiliane uweze kuzipata bukhuri hizo insha Allah. Mwisho kabisa napenda kusema kwamba yoyote ambaye anahitaji kufanyiwa tiba, visomo, naomba tuonane. Lakini pia jambo la mwisho mwisho kabisa, masuala ya nusra. Kuna wapo watu wanataka kuoa lakini hawajapata wachumba na hawajui watawapata wapi wachumba. Pengine walipo hawajaona mchumba mwenye kumvutia, mwenye akhlaki anazozitaka. Ikiwa wewe ni mwanamume unataka mchumba, nifate katika WhatsApp. Ikiwa wewe ni mwanamke unataka mume akuoe, nifuate katika WhatsApp. Hakika tunao wachumba wanaohitaji mume, tunao wachumba wanaohitaji mke. Ni wewe tu kujiongeza ili mambo yapate kwenda haraka. Usikae hivi hivi bila kuoa wala usikae bila kuolewa. Sio jambo jema sana hilo, insha Allah.